على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. قليل ما أراه مبلغي ألزاد أبقي أم لطول مسافتي أتحرقني بالنار يا غاية المنى أين رجائي فيك وأين محبتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Islam, nina taarifa mbili. Taarifa ya mwanzo, jiina ma'ahu, tumekuja pamoja naye inshallah, atakapofika atazungumza. Taarifa ya pili, tunashukuru ugeni wa da'wa. Tunashukuru ugeni wa da'wa uliofika hapa. Japo nami wiki iliyopita nilitiania kutoka pamoja na kundi na nikasema leo angalau nipewe taarifa kundi imeelekea wapi, lakini mpaka sasa sikupigiwa simu ili niende kujoin pamoja na kundi lile, lakini nilikuwa tayari mno. Inshallah khair, pengine ile nia yangu ndo kukutana na kundi hivi. Lakini jambo la tatu, katika ile sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuligusia kidogo safari ya Isra na Mi'raj. Tulianza jana katika mzunguko wa mihadhara tunayokwenda nayo, na leo ningeomba tuendeleze kiasi kidogo cha Isra wal Mi'raj, niendeleze kiasi ambacho tutakapofika, tusemeni insha Allah, na tusogee karibu karibu, na kama nikitumia hii mikrofoni hamusikii vizuri, tafadhali mniambie niiache, lakini kama inasikika basi sawa. Ndugu zangu Waislamu, safari ya Isra ina maajabu mengi na ina mafunzo mengi. Basi katika safari ya Isra, fantalaqa bihi Jibril wa huwa an yaminihi wa Mikail an yasarihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka safari hiyo akiwa upande wa kulia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na Sayyidina Mikail akiwa kushotoni mwake. Wa inda ibn Abi Sa'ad, wa inda ibn Sa'ad, na kutoka kwa Ibn Sa'ad. Wa kana al-akhidhu birikabihi Jibril wa bizimami al-buraqi Mikail. Zile ngazi za kupandia mnyama, alikuwa ngazi zile ameshikilia. Naona kama nikiacha hii tunasikia vizuri, sio? Basi sogeni karibu karibu, kwa hisani zenu itatuchukua kwa hapo hapo. Sayyidina Jibril alayhi salam alikuwa amekamata vipando vya buraqun nabii. Ukisema buraqun ni kalimatun mushtakun ala albarq, ni mnyama ambaye ana mbio sana mnyama huyu, na sifa zake ni tele, tumeelezwa. Mnyama mzuri anayependeza. Sasa wakati wanakwenda na mnyama, vile vipandio vyake amevishika Jibril, na ile kamba yake amekamata Israfil. Fasaru hatta balaghu ardan dhata nakhl, walikwenda usiku huo mwezi 26 kuamkia 27 mpaka akafika katika ardhi ambayo dhata nakhlin, ina tende za kila aina, ina rutab, ina nakhla, ina ajwa, kila tende ina mitende mingi, na mpaka leo sehemu hiyo ina tende kweli kweli. Hatta balaghu ardan dhata nakhl, mpaka akafika nchi ambayo iko na tende nyingi. Faqala lahu Jibril, Jibril ni mwalimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia inzil, tafadhali shuka kwenye mnyama, fasalli hahuna, naomba usali hapa rakatain, usali rakaa mbili, kwa sababu Rasulullahi ni mtiifu. Fafaala, akafanya yote aloambiwa, akashuka bila kujua sababu ni nini. Na hii ni sifa ya mwanafunzi mwema, fanya ulichoambiwa, baadaye utakuja kuuliza. Thumma rakiba, kisha baada ya hapo akapanda mnyama wake, akaekewa vipandio vile, akapanda. Manake mnyama huyu tawilun fawqa alhimar wa duna albaghl, ni mrefu kuliko punda. Punda huwezi kupanda bila vipandio. Sasa yeye mrefu kuliko punda, wa duna albaghl, lakini sio zaidi ya nyumbu, yuko kati na kati. Akafanya vile Muhammadur Rasulullah. Tulisema ni mwaka wa 11 Hijiria. Faqala lahu Jibril, Jibril kutaka kumsomesha Mtume akamwambia, tadri aina sallaita, hivyo umejua umesali wapi hapo? Unajua uliposali? Faqala la, akasema hata sijui. Qala sallaita bitibata wa ilaiha almuhajira, umesali Tiba, pahala pazuri. Umesali mji unaitwa Tiba, wa ilaiha almuhajira. Na one day yes, siku moja utakuja kuhamia mji huu. Yani kutoka Maka kwenda mpaka Uhudi kuna kilomita 400. Yani kutoka Maka pale mpaka huko kama hapa na Dodoma uongeze kidogo, akafika Madina sekunde chache tu amefika pale. Safari zaidi ya hiyo, karibia kwenda Singida, ndio safari ya Maka kwenda Madina. Sasa akaambiwa hapa utakuja kuhamia, utakuja kuhamia hapa, utakuja kuishi hapa.
Na ndio maana Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, maudhi yalivyozidi, watu wa Madina wakamuita, fataalau nuwasik ya Rasulullah, njoo tukupe makazi hapa Madina, tunakutamani. Akaambia, mpo tayari kukumbana na matatizo? Ambia naam, sisi tunakupenda wewe ya Rasulullah. Ni kweli alihama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah akatangaza, jamanini, tulifanya hijra ya kwanza tulikwenda Uhabeshi, lakini hivi sasa pamoja na mimi mwenyewe twendeni zetu Madina. Sasa hali si nzuri, twendeni Madina, tuhamieni Madina, twendeni Madina na Waislamu wenzetu Ansar wa Madina wametupenda, watatupokea, yalla ila Madina. Na kwenda Madina ni jambo la kheri, twendeni huko, kwa sababu ukikaa pahala huna nafasi ya kumwabudu vizuri Mwenyezi Mungu, fanya hijra, na kuna ujira mkubwa ukiacha maisha yako tukaenda kuungana na wenzetu wa Madina, pengine tukapata nguvu. Kwa hiyo kuhama huku kulikuwa si kwa khiari tu, kuna fadhila kubwa, ila mambo ya dini yanazingatiwa sana nia. Anasema mwenyewe innamal a'malu binniyat, amali yoyote ile Waislamu nia, ndugu zanguni. Japo hujai kuona nyumba imejengwa kwa nia, lakini Uislamu unajengeka kwa nia ya moyo. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mmoja analo alolitilia nia. Ukisali Allahu akbar, itakiwa takbira yako nia yako makrunatan bitakbir, ikutane na nia. Kama hujaweka nia, sala hauna. Amali yoyote ni nia. Ndio wanawachuoni wanasema rubba amalin saghirun tukabbiruhu niyya wa rubba amalin kabirun, rubba amalin kabirun tusaghiruhu niyya, rubba amalin saghirun tukabbiruhu niyya. Tukabbiruhu niyya au tusaghiruhu niyya. Waweza ukafanya amali ndogo, nia yako sasa ikakuzwa na nia, khalas. Na unaweza ukafanya amali ndogo, amali kubwa kabisa ikadogeshwa na nia amali hiyo. Innamal a'malu binniyat, nia ni kitu cha umuhimu sana. Watu wengine wakaharibu nia zao, wakasema afadhali kweli tuhamie Madina, kwa sababu tukienda Madina, mimi nilikuwa na biashara zangu kule, nitazisimamia vizuri. Mtume akasema faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasuli, tunamtaka mtu mwenye nia kuhama kwa ajili ya Allah, yule mtu ambaye itakuwa nia yake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, itakuwa hijra hii kalipwa kila kitu, itakuwa ni kwa ajili ya Allah na Mtume. Awi dunia, lakini anayehama kwa sababu mambo yake ya dunia yapo kule, yusibuha, atafanikiwa dunia yake, akhira hakuna. Mwingine anasema afadhali twende, sababu mimi zamani niliposa Madina, sasa nikifika pale itakuwa rahisi hata kuoa. Ambia tengeneza vizuri nia yako. Asema awi imra'atin yankihuha fahijratuhu, au mtu ambaye ana nia ya kumuoa mwanamke itakuwa hijra yake lima hajara ilaihi, ndo alichohamia hicho. Usihame kwa ajili ya mwanamke bwana, wanawake wapo tu, uhame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu kuhama kule hakukuwa rahisi, kuna fadhila kubwa. Sasa mtu ukitaka kuhama lazima upigwe, lazima uzuiwe, lazima uletewe vita, au unapewa sharti na kurashia. Ukitaka kuhama lazima utaifishwe, ufilisiwe. Hama kama ulivyo, wewe si unamtaka Mungu anakutosha, acha kila kitu. Miongoni mwa watu waliozuiliwa Suhaili Rum, akaambiwa umekuja we mtoto radhiallahu ta'ala anhu, umetuchuma chuma hapa Maka, ushafirisi hizo hela zote, baada ya kuhamia hapa Maka kwetu ndo umechuma.
Sasa acha kila kitu, mfuate huyo Mungu wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaacha kila kitu, kapoteza maisha, akawa muflis kwa ajili ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka ikaja aya, wa minan nasi man yashri nafsahu bitighaa mardatillah fa inna Allaha raufun bil ibad. Kuna watu wanaziuza nafsi zao kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja sampuli hii. Lakini wengine upenzi tu, hakuzuiwa na serikali, hakuzuiwa na chochote. Mke wake tuambia la nutik firakukum, mi babu wewe siwezi hii kwenda kutwa mara tano msikitini, mnakaa itikafu sijui siku tatu na huyo mtume lenyewe lishanchosha hili. Alafu leo uniambie unahamia Madina, niache nchi yangu ya Maka ninayoipenda. Sasa mimi nakuambia hama wewe, imma nipe talaka yangu, wewe baki na Uislamu wako. Unajua athar na mapenzi. Wengine ambia ya Rasul, tutakuja, tuko pamoja, tangulia. Sahaba, takuja inshallah, takuja miaka ya mbele. Ni kweli miaka ya mbele walikwenda, kwa sababu watu walivyohamia Madina pakajengwa dola ya Kiislamu, fatafakaha nnas, watu wakapata ilmu, wakawa ulama. Hawa baada ya miaka ya mbele walivyoenda wakakuta wenzi wao ni wasomi, maana sheria zote, swala, ibada zote zilishukia huko. Hapa Maka kulikuwa mambo ya manne tu, fadhail tu basi, hapakuwa na amri yoyote Maka hapo. Sheria zilikuwa huko, watu wakawa wamesoma sheria, instruction, hidayati, miongozo ya maisha. Hata hao walipohamia baadaye Madina, bwana umeshakuwa shekhe tokea lini? Ambia tokea kile kipindi unashikashika mapaja ya mke wako, si tumeondoka wanaume. Wewe sikuwa unaogopa? Sasa masahaba ni watu wana jadhba ya dini. Kwa hiyo kila mmoja akawa anataka kumtia adabu mke wangu. Mara nyingine ukimsikiza mke sana unaharibikiwa. Sawa eh? Wallahi. Mara nyingine ukimshika mke huna maamuzi, wallahi unaharibikiwa. Hao wameharibikiwa. Mpaka ikaja aya katika Suratu Taghabun, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, baadhi ya wake zenu na watoto pia, aduwwan lakum, hawa ni maadui zenu, fahdharuhum. Hapa hebu ngojeni nikukalieni vizuri hapa eh. Wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, tahadharini nao. Sio kwamba Mwenyezi Mungu anataka kutia chuki na uadui kati ya wewe na mke wako, ila anataka uishi kwa akiba na kujiongeza mwanaume. Watu wa balagha wanasema khaf aduwaka awwala marra, rafiki yako, rafiki muogope mara moja, usimwogope mara nyingi sana eh? Sorry, khaf aduwaka awwala marra, muogope adui yako mara hii mara moja, kwa sababu ukishaambiwa huyu bwana ni adui yako, utakubali asali nyuma yako? Nasema huyu anaweza akanipiga hata jiwe huyu. Kimwona kapita hivi, ambia yule bwana hatuelewani, wewe utapita hivi. Ni rahisi kumhepa. Wa khaf sadikaka alfa marra, lakini rafiki yako kama mke muogope mara 1000, liannahu ya'lamaka dharra, anajua pa kukumaliza mke. Hakuna rafiki kama mke. Kwani rafiki mke wako leo ukirudi nyumbani akakuandalia chakula kizuri, akakitia sumu, akamwambia mume wangu karibu, utajua we? Utakuwa una mashaka naye. Sasa wanaume wengi tatizo letu hatuna akiba. Unamwaga yote kwa mkeo, unamaliza yote kwa mkeo. Kumbe ugomvi wa wanandoa mara nyingine ni mkubwa, na si kwa kikishifu hizo siri, watu wote watakuwa wanakuona hauna maana. Kumbe sisi tukiongea yetu unampelekea mkeo. Umeambiwa uishi nao kwa tahadhari, hawa ni wanawake, hawa wana uadui baadhi yao, lakini si wote. Mwenyezi Mungu anataka tuishi kwa tahadhari. Ulama wa balagha asema tena, ala ruusi nisa jannatun wa nar, Kwenye vichwa vya wanawake kuna pepo na mara nyingine kuna moto. Kuwa makini sana. Muislamu ni mtu wa yaqadhatin, haumwi shimo moja, anatazama huku na huku. Sio ukishamuona mkeo ukajua ndo ndugu sasa huyu. Sisemi umchukie, lakini uwe na akiba. Kuna mambo ya kumwambia mke, kuna akiba zako. Lakini mwingine atasaliti mpaka ndugu, mpaka wazazi kwa sababu ya mke huyo. Na talaka Mwenyezi Mungu kaziumba jamani. Kwa hiyo kila mmoja anataka kumwadhibu mkewe, umeniponza, nyie sio wa kuwasikiliza sana, unaona nimekosa kheri mimi, nimeachwa kuijua akhira yangu, kwa hiyo mimi nitakuumiza. Mwenyezi Mungu asema wa in ta'afu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Wa in ta'afu, ikiwa mtawasamehe, wa in ta'afu wa tasfahu, na mkayapa mgongo walokutendeni, wataghfiru, na mkayasahau, fa inna Allaha ghafurur rahim. Maana yake ukidili kumsamehe mke wako, Mwenyezi Mungu atadili kukusamehe. Ukidili kuyapa mgongo ya mke wako, ya kwako Mungu atakupea mgongo. Ukidili kuyasahau, na Mwenyezi Mungu atazisahaulisha balaa zako. Basi wakawasamehe kwa njia hii, lakini wamewaponza, wamewaponza. Na watu walikuwa wakihama kwa shida usiku. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alitakiwa kuuawa, nyumba yake ilikuwa imezungukwa na 40 brothers, imezungukwa kwamba mia tunaka leo huyu tutamuua, na atakayemuua huyu anapata ngamia 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungukwa. Alipozungukwa, Sayyidina Abubakar akawa ameandaa tayari ngamia, akamwambia ya Rasulullah, yalla namshtuondoke. Akasema natamani na mimi niondoke, lakini nasubiri amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Abubakar, siwezi kutoka katika nyumba hii, nasubiri amri kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ikaja amri, inna lailatin lailatil hujum, ama leo ni siku ya mashambulizi, fala tanamu, usilale fi firashika, hapa usilale, usilale. Akaambia Abubakar, hapa sasa itakiwa niondoke. Mtume wakati anaondoka akaambiwa asome suratu Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira, mpaka akafika aya waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mtume alipita mlangoni wote, Mwenyezi Mungu katelemshia usingizi, nuas, usingizi mzito, yarqudun, wamelala fofofo. Akamwagia mchanga kwamba nimepita hapa hapa hata hamjaniona. Kisha akamwambia Sayyidina Ali, nikikwambia jambo utanisikiliza? Ambia sam'an wa ta'an. Asema inna lailatin lailatil hujum, sasa mimi nakuambia nam au num, naomba ulale hapa ni replace. Hata hajaogopa, alilala pale, lakini mtume pia hawatokuwa, ila walimpiga. Kwa hiyo aliondoka kwa dhiki namna hii, akakimbia. Alohama mchana ni mtu mmoja tu, Amir al-Mu'minin Umar, kwa sababu alikuwa mbabe. Umar anataka kwenda huko, anaaga kila mtu, jamani, ana muhajira ni mimi naenda Madina. Ambia wewe unaaga, wewe uogopi wewe? Ambia niogope nini? Kuna watu wa babe, kina Utba, kina Umayya, kina Shaiba, kina Aba Jahal. Akaambia wako wapi? Akawafuata. Alipofika Umar, faina Aba Jahal, waina Umayya, waina Shaiba, Utba. Yakatokea yale majamaa majambazi yale. Kisha akaambia ana muhajiran ila Allah, mwanaume nahama jamani. Ila aina, unaenda wapi? Ambia nahamia Madina, namfuata Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nahama. Wote wameinama chini, wanamuogopa. Kisha akasema anayetaka leo mke wake awe mjane amzuie Umar. Nasikia mnazuia watu ya akhi. Wallahi, anayetaka kuitwa marehemu sasa hivi Asimame mbele. Na Umar ni mkorofi pia, lakini wa kheri. Jamani, natangaza na hama, hamnisikii, si mnazuia watu. Alivyoona hawamfuati akawafuata wao. Kila mmoja akawa anamtia singi, ambia hizi nyuso korofi hizi. Kila mtu na mtemi wake. Less strong man pass. Mwenye nguvu mwache apite. Akamtia singi Abu Jahl, ambia hasa ili jiuso korofi hili. Ambia bwana nenda bwana, Mungu akushikie salama. Mungu gani msomtaka? Wanasema hakuna alomfuata labda nzi peke yake, lakini wengine ambia hata nzi hawajamfuata, waliogopa. Almu'minu alqawiy kaenda zake Umar. Watu wa Madina sasa wakawa wamejipanga kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena yeye mwenyewe hakuingia usiku, saatu dhuha, aliingia Madina mchana. Lakini watu wa Madina ile furaha yao, wallahi hawakuona mwangaza wa jua, waliona nuru ya Mtume, wakasema talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukuru alaina ma daa lillahi dai ayuha almabuthu fina jita bil amri almuta'i jita, mpaka mwisho. Sasa wakawa wanaulizana atakuwa mgeni wa nani? Kwa hiyo kila mmoja akawa anakamata yule kamba wa mnyama wake, alikuwa mweupe. Kila mmoja, taali ya Rasulullah, njoo kwangu, njoo nyumbani kwangu, kwamba atashukia kwa nani? Na hii ni sharafa kubwa. Hiyo Mtume akifikia mwako hata riziki inaongezeka automatically, utakubali umkose. Kama ni kiki ndio hiyo, kila mtu ataka kiki. Asa ya Rasulullah, lau nazalta fi baiti inna fi baiti kadha wa kadha wa kadha. Ya Rasulullah, kama ungeshukia kwangu, mbona watu wakubwa wote wanafikiaga hapa? Yani wakija mji huu lazima nyumba hii. Lakini Mtume alishaswali pale, aliambia inzil fasalli hahuna, shuka uswalie hapa. Aina sallaita, ataulizwa unajua umeswalia wapi? Ambia sijui. Ambia sallaita bitiba wa ilaiha almuhajira, utahamia eneo hili, na akaoneshwa. Sasa kwa sababu ni amri anaijua na kulikuwa kuna siri Mwenyezi Mungu kumtafutia Mtume sallallahu nyumba ya Madina, pahala pa kuishi pa usalama, kwa sababu wanafiki walikuwa wengi. Raisul munafiquna anaishi kule, Abdullah bin Ubay bin Salul alayhi laana. Mtume sallallahu, kila mtu anamtaka yeye, Ubay anamtaka yeye, kwa sababu kashapanga mambo mabaya. Mtume akawaambia da'u nakata fa innaha ma'amura, msimvute huyu ngamia, haendi mwenyewe, kaamrishwa na Mwenyezi Mungu. Pale atakaposimama utamwona mwenye ngamia naye atashuka, ataingia sehemu hiyo. Basi wenye matari wakipiga, wenye kuimba wanaimba, wenye kuruka, mpaka habrum min bani Israila, Abdallah bin Salam, mwana wa chuoni wa Kiyahudi huyu, alimwambia mwanae, twende hapo Madina, leo kuna tukio, kuna mtume wa Islamu kaingia, anapokelewa, na mimi nitaka nikamtatize, nimuulize masali ya Taurati. Akiyajibu wallahi ni mtume kweli, lakini kama ni mutakawili muongo hatoweza kujibu. Akaenda mpaka pale, akakutana wajhan biwajhi, ile face to face, uso wake na nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile mtume mwenyewe ndio huyu, alivyomuona akashtuka, ile nuru, na yale maswali yote yamempotea, hajaweza hata kuuliza. Anaambia mtoto wake, haya turudi zetu. Akaambia turudi, walimadha lam tasal, haya mbona haujauliza? Asema inna hadha laysa biwajhi lkadhab, huu uso si mtu mwongo. Ile nuru tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akawa anapita, hasimami hata nyumba ya mtu yoyote maarufu mheshimiwa katika nchi ya Madina, anapita mpaka kina Abdullah bin Ubay wasema hii balaa gani sasa, kuna faida gani? Atasimamia wapi wapi?
Mpaka akaja kusimama kwa Aba Ayyub al-Ansar anaitwa Zaid bin Khalid. Simama ngamia akashuka pale, akayalala kidogo, kisha akasimama akasogea sehemu ya mbele patakapojengwa msikiti wake. Hapo Mtume sasa na akashuka. Ayyub al-Ansari alifurahi kweli kweli, alikuwa anahisi yahmilu baina jambaihi kunuza dunia, tafikiri dunia kapata yeye, anacheka mpaka jino la uku. Wanasema alikuwa akionekana kalqita al-kamar, furaha ile kama mwezi Lailatu Rabia, mwezi 14. Yakadu yatilu farha, anakaribia peperuke ile furaha aliyokuwa nayo. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mapema Tiba kabla ya kuhamia, na hapo ni nchi ya Madina. Na Madina ni kweli ardhan dhata nakhal, ni ardhi ambayo ina tende. Pia kuna tende maarufu inaitwa tende ya Ajwa, na hii tende ya Ajwa huipati ila hapo Madina. Hata Waislamu walivyohama ile mwanzo, ulivuka uvumi kwamba Mayahudi wachawi wamewaroga Waislamu kwamba hawatokujazaa watoto wa kiume ili Uislamu usiendelee. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake akawaambia watu wote wanawake wale tende ya Ajwa watazaa. Wakala Sayyida Asma bintu Ababakar ndo wa mwanzo kushika mimba na akamzaa Abdullah bin Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu ta'ala anhuma. Na huyu Asma na kaka yake Muhammad ibn Abi Bakar. Muhammad ndo alokuwa akichunga chunga kuangalia kwamba kuna noma yoyote, wakati Mtume sasa yuko na Sayyidina Abubakar katika pango. Na huyu Asma bintu Abubakar ndo alokuwa akichukua chakula kuwapelekea kule mpaka wakatoka. Mujahidina hawa, Mwenyezi Mungu awe radhi na wao. Kwa hiyo Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ndugu zangu, aliswali kituo cha mwanzo hicho. Fantalaqa alburaq, akaondoka tena yule buraku baada ya kituo hicho. Yahwi bihi, anampeleka mbio, hata ndege haijawahi kufikia mwendo huo, haijawahi tokea huo usafiri. Yadhau hafirahu haithu adraka tarfahu, yani linatua kwato lake pale jicho lilipokoma. Kwa hiyo akipiga jicho kaona Ulaya, basi ndo wanapotua. Hata ndege za kivita hazijafikia hivyo. Ndege inakwenda kutoka Tanzania mpaka Mauritania masaa 8. Buraqu nabii sekunde keshafika, tena chini ya sekunde, na usalama wa hali ya juu kweli kweli. Mnyama wa miujiza huyu. Faqala lahu Jibril, wakafika pahala pengine, Jibril akasema inzil, shuka, wasalli hahuna, alafu sali hapa. Fafaala, akafanya kwa raghba, akijua kuna mafunzo na kuna ibra. Thumma rakiba, kisha akapanda. Faqala lahu Jibril, Jibril akamuuliza tena, atadri aina sallait, je, hapa ushajua ni wapi? Qala la, ambia sijui. Ambia ni wapi? Ambia sallaita bimadyana. Mnyama ana mbio huyu, mnyama ana mbio. Hii safari tasawar ni safari ambayo Mtume sara waada walam yazal firashuhu dafia. Ni safari ambayo Mtume rehma na amani ziwe juu yake ameenda safari ambazo ni ndefu sana zinazochukua maelfu ya miaka, lakini amekwenda mpaka akarudi. Pale alipolala godoro lake bado liko moto. Ukifunga na kufuri, ile kufuri si linacheza, basi kabla alijatulia Mtume kishaenda safari kama hizo mpaka asharudi. Min mu'jizati al-kubra, Imamu Shari katika miujiza mikubwa ni ile Mtume safari yake hii. Sasa hizo sekunde hizo tayari wakaenda mpaka Madian, min Madayin. Madian ni nchi ya Jordan, Urdun, Jordan. Jordan ndo alikoishi mfalme mmoja Iskandari Dhulkarnain, lakini Jordan ndo kuna Baharul Mayiti, ile Black Sea, bahari nyeusi ile.
Watu wa Somora na Gomora, watu wa Senalut pale ndo walidamirishwa pale. Lakini Urdun, Jordan, Nabii Allahi Shuaib ibn Yashjan ndo ilikuwa kaumu yake iliangamizwa pale, japo yeye alikuja kuzikiwa Maka huko Jordan. Lakini pia pana historia nyingi Jordan. Nabii Allahi Musa alipoteleza kuua mtu pia alikimbilia kutoka Masri mpaka nchi ya Jordan. Urdun, Jordan kuna makaburi karibia takriban 10,000 ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pia kule kuna wajukuu wa masahaba. Ni ardhun mubarakun fihi, ina baraka Jordan. Sehemu hizi ukipata fursa ndugu yangu tembelea pate athari. Jordan ndo Madian. Basi Mtume aliona apeleke, Mtume hakupelekwa tu miji tu kwamba aitembee dunia, dunia ina kitu gani? Ni sehemu za athari za ndugu zake hizi. Alikuwa akioneshwa alama za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema linuriyahu min ayatina, taka tumuoneshe miongoni mwa ishara zetu. Umeelewa vizuri? Aone miujiza yetu, alama zetu. Walaqad raahu min ayatihi al-kubra, na yeye aliona zile aya kubwa kubwa nzito nzito, ishara ambazo zinasisimua nafsi, zinajaza uungu. Ndio maana Mtume anasema ana atqakum wakhshakum lillah, mimi zaidi yenu namuogopa sana Mwenyezi Mungu. Ameona makubwa Mtume na amekinai na makubwa hayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika kwenda kwake nchi ya Jordan akaambia shuka uswali. Unajua umeswali wapi? Ambia nasubiri kwa hamu uniambie. Akaambia umeswali nchi ya Madian inda shajarati Musa. Hii Madian ni ismu qarya min qura Sham tilqaa Gaza. Hii Madian katika vijiji vya Sham, Syria, mpaka ukafika Gaza huko ambako ndo walitoka huko kina Imam Shafi kutoka Gaza na mama yake mpaka akaenda Madina kusoma. Kwa hiyo umeswali hapa inda shajarati Musa, kwenye mti wa Nabii Allahi Musa. Sehemu hii ukienda utaoneshwa huu mti una nini. Hauna jambo haswa, lakini una jambo. Hapa Nabii Allahi Musa aliombaga dua kubwa. Alitembea peku peku siku kadhaa bila ya kula, akisema asa an yahdi Allahu sawa as-sabil, huenda Mwenyezi Mungu akaniongoa njia ya usawa, wacha niende. Alienda kwa dhiki, na alipofika pahala akaona watu wachungaji, wanyweshaji, watekaji maji. Akaona minhum mraatani tadhudan, kuna wanawake wamekaa pembeni wanapitiwa tu foleni. Akawasogelea kwa adab wale wanawake, mabinti, mtu na mdogo wake, ambia wama khatubukuma, haya nyinyi vipi? Wakaambia sisi tuna haja ya maji hayo, lakini hatuchanganyiki sisi na wanaume, tuna adabu zetu, abuna sheikhun kabir, lakini baba yetu sisi ni mzee sana. Fasaqa lahuma, akasema wacheni nikusaidieni. Akawasaidia yale maji Nabii Allahi Musa. Alivyowasaidia akaenda fi dhilli shajar, akaenda kujiegamiza pale kwenye kivuli cha mti, akiwa ni wanted, akiwa ana njaa. Asema rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir ya arhamar rahimin. Hii dua hii Mwenyezi Mungu alimsaidia Nabii Allahi Musa. Na wale watoto baadhi ya kauli wanasema walikuwa ni mabinti wa Sayyidina Shuaib, wengine wanasema alikuwa ni mabinti wa mja mwema, na alikuwa rajulun ghayura, ana wivu. Akamwambia leo mbona si kawaida mnarudi mmechelewa, leo mbona mmekuja mapema? Akasema kwa sababu kuna kaka mmoja akatupa kampani. Wewe ukiona mabinti zako wamesaidiwa usiseme tu Mungu amlipe, siku nyingine watasaidiwa nao watatoa vyao. Akasema mtasaidiwaje? Nyie sio mayatima wa kusaidiwa, kamuiteni haraka alokusaidieni.
Nimpe malipo ya baba nayo huna. Kamuiteni. Twende, we nenda, we mdogo wewe usiojua jambo, nenda. Fajaat ihdahuma kanat tamshi, kati ya wale akitembea kwa aibu, yani anatua tembea hatua ndogo ndogo, ndo aibu, ili mwili usitingishike. Mwanamke akipiga mahatua makubwa unaona kila kitu, ndivyo sivyo? Lakini kidogo kidogo kwa kunyata. Akaambia inna abana yad'uk, mzee anakuita ili asiogope, liajiaka ajra ma saqaita lana, akulipe ulichotusaidia, unaitwa. Mimi ambia naam. Wakaanza safari. Walipofika kule, Nabii Allahi Musa akaelezea ukweli wa maisha yake juu ya mzee yule. Na yule mzee kwa sababu ni mja mwema, alivyomuona Musa asema ehe, sasa zamu yangu ishaisha, zamu yangu ya utume anachukua huyu. Alimjua tu huyu ni mtume wa Allah. Akamwelezea, mimi ilikuwa hivi, natetea watu wangu, nikampiga mtu dharba wahida faqazahu Musa faqadha alayhi, akafa. Sijakusudia, bahati mbaya tu, nilijilaumu, nilitubia. Sasa wataka kuniua jamaa. Innal mala yatamiruna bika liyaqtuluk. Mtu mmoja askari mwasi, fakhruju inni laka minan nasihin, toka utauliwa. Sena Shuaibu ambia basi najauta min alqaumi dhalimin, basi ushaokoka, nitakuhifadhi, wewe ni mja mwema. Hata hajameza mate, binti mmoja sema ya abati stajir, baba si bora umpe kibarua tukae naye. Ambia oh, ulishaanza njia zako wewe. Fa inna, itakuwa ni bora kumwajiri mtu ambaye alqawiyu alamin, itakuwa ni bora kumpa ajira mtu ambaye ana nguvu zake alafu ni mwaminifu. Haya, wewe unasema ana nguvu, nguvu gani? Umeziona wapi nguvu zake? Ana uaminifu gani? Akaelezea alivyowasaidia kuhusiana na maji, lakini uaminifu asema wakati nakuja njiani aliniambia huko ni kwenu, njia unaijua wewe, lakini mimi sikupenda kuona vitu ambavyo hata haina haja ya kuviona wala sikutaka kuviona. Kaa nyuma yangu. Angalia uaminifu. Na Mtume amesema al-amanatu izza, al-amanatu tajribu rizqa, uaminifu unavuta riziki. Akaniambia niache mimi nitangulie, hata sitaki uniongeleshe, wewe nipe ishara tu, ukitupa jiwe, ukipiga vidole mimi nitakunja hivi. Tumekuja kibubububu, uaminifu wa hali ya juu kabisa. Umeona dini hiyo ya Nabii Allahi Musa? Allah, ingekuwa mimi na wewe mpaka ukifika kwao ushapata mchumba. Jamani, kweli si kweli? Na kilemba kimening'inia, naambie basi mzima mzima, mashallah. Wenyewe wapo, wenyewe wapi? Mwenyezi Mungu akupa kila kitu kweli kweli, ila kitu kimoja hujapewa. Nini? Namba zangu za simu una wewe, hujapewa hizi. Mwenye asema uridu an unkihaka ihda ibnataini hatan, mimi bora nikupe moja kati ya mabinti, chagua kifaa unataka kipi, lakini sio bure. Anta ajurani thamani ya hijaj, lazima uchunge miaka 8 baba. Fa in atmamta ashara fa min indik, ukifanya 10 sadaqa. Hapana, mtesti subra. Akasema hiyo 10 nitamaliza inshallah, sina haraka. Angalia, alafu nikishamaliza tu kwa sharti unipe mke wangu, fala udwana alayya, usingeuke. Ingekuwa mimi na wewe, lakini ni wewe kabisa, unajua subra yenyewe mtihani mzee wa yeye hana hata wasiwasi, nitatimiza 10. Sifa ya dini ni subra. Wallahi si hatuna subra jamani, ndivyo sivyo? Si subra hatuna. Na ungekuwa ushatomasa tomasa, wewe una wasiwasi gani nitapewa na mzee? Si tunahakikisha kama tutaoana bwana. Naam. Subira bwana ndo mpango mzima. Msubirivu anakula mbivu siku zote, lakini tunakula vibovu so hatuna subira. Tunapata ukimwi kwa sababu subira ndogo. Naam, subira ina zawadi kubwa. Falamma qada ajala wasara, basi Nabii Allahi Musa pale alikaa pale na maisha yake alianzia pale.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kusomeshwa jambo pale, nasi tumejua. Na mimi na wewe leo tukitembelea nchi ya Madian, twende kwenye ule mti tuone hapa jamaa ndo aliokota dodo hapa Nabii Allahi Musa akapata mke, akapata mke. Mitume wote walioa. Kwa hiyo hakuna ubachela katika Uislamu wetu. Fantalaqa alburaku, baada ya hapo akaondoka yule mnyama buraku, yahwi bihi, akiwa anampeleka spidi. Thumma qala lahu, akamwambia tena Jibril, inzil, teremka tena kituo cha tatu, fasal, swali hapa. Akafanya vile, kisha akapanda, kisha akamuuliza, je, hapa umepajua? Akaambia wallahi sipajui hapa. Ambia na hapa lazima tukueleze hapa ni wapi. Ambia sallaita bituri Sinaa, sallaita bituri Sinaa, umesali Turi Sainaa, watin wazaituni waturi sinin, umesali katika mlima Turi Sainaa. Hapa ni wapi hapa Turi Sainaa? Anasema bilmaddi wa yuqalu sinina, sawa eh? Wa yuqalu sinin kama fi ayati watin wa huwa ismu qawluhu bituri Sinaa. Kwa hiyo Turi Sinaa ndo sinina hapo. Haithu kallama Allahu Musa. Hii sehemu nayo ni kubwa sana hii, na hizi ni sehemu hizi watin, watini tinikum hadha. Hafidh Ibn Kathir asema ni hili tunda lenu la tini, na tafsiri nyingine anasema ni sehemu ambayo kwa mara ya mwanzo Nabii Allahi Nuhu alipata wahai wake. Umeelewa vizuri? Wahai wa Nuhu si mchezo. Sehemu ya tini wa zaitun, anasema zaitunakum hadha, ni hili tunda lenu la zaituni. Lakini akasema tena la, ni sehemu ambayo Nabii Allah Ibrahim na yeye alipata utume wake hapo, risala yake, wahai hapo. Alafu watini wazaituni waturi sinin. Na hapa kwa mara ya mwanzo Nabii Allah Musa ndo alipopata wahai. Majangwa yako manne, wa hadha albaladil amin, na huu mji wenye amani ni pale Jabalun Nur ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye aliambiwa kwa mara ya kwanza iqraa bismi rabbika alladhi khalaqa. Sehemu muhimu hizi, nazitamani inshallah one day yes nitembelee sehemu hizi. Wamba wanne. Nabii Allahi Musa wakati alipomaliza miaka 10 akapewa mke wake akaondoka zake usiku polini. Mvua inanyesha usiku, mashaka. Anasa min janibi turi nara, kwa mbali akaona moto. Qala li ahlihim kufu inni anastu nara, akaambia ahli yake, sasa kaa hapa, mimi nimeona moto pale, wacha niufuate ule moto. La'alli yatikum biqabasin, wacha nikifika pale ule moto nitachukua kile kizinga kile nimulikie, hatuoni. Au ajidu ala nari huda. Angalia maneno ya mitume. Au pengine kupitia ule moto nkapata uongofu, nkapata njia fulani fulani. Ni kweli aliendea moto akapata uongofu. Hii nao ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Mtu anafuata moto anaenda kupewa pepo, ndo maana yake. Na hata yale maneno yake sema hasan yahdi Allahu sawa asabil, Mungu atakuja kuniongoa. Ni kweli alimuongoa njia iliyokuwa sawa. Falamma ataha nudiya ya Musa, alipofika tu pale anashangaa, anaitwa Musa na Mola wake, ambia ana rabbuka fakhlana alaika innaka bilwadi almuqaddas. Musa anashtuka, ambia usiogope, ana rabbuka, mimi ni Mola wako, fakhlana alaika, vua viatu vyako hivyo. Akavua Nabii Musa. Uko sehemu tukufu kabisa.
Usiku wanasema kwa mara ya mwanzo pale ndo Nabii Musa alipopata utume. Halataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa. Ndo hapo alipoambiwa idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wama tilka biyaminika ya Musa. Mwenyezi Mungu challenge alivyomfanyia Musa kumuuliza, la mwanzo ambia, hebu niambie umekamata nini mkononi mwako? Alikuwa ana bakora. Asema hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami walia fiha maaribu ukhra. Hata hajaulizwa anasema tu, hii ni fimbo yangu, natembelea, nachungia, naangua majani. Akaambia hiyo unaita fimbo, saufa takunu tarikh, hiyo itakuwa historia hiyo wewe. Alqiha ya Musa, hebu idondoshe. Vipi ya Rabbi? Iachie tu. Falqaha, alivyoidondosha, faidha hiya janun wala mudbira, au faidha hiya hayatun tasaa. Alivyoidondosha tahawala min asa ila hayatun salima. Alivyoidondosha chini tu ikabadilika ikawa joka kubwa sana lenye kwenda mbio, lenye kutisha, limebadilika. Alishangaa sana Nabii Allah Musa, ambaye wewe ulisema hii ni bakora. Sasa anaogopa Nabii Musa, nataka kwenda mbio, nyoka tena. Alqiha ya Musa, haya chukua. Ataka kuchukua hata kwenye mkia wake nyoka, asimwambie aqbilha wala takhaf innaka anta minal aminin, ichukue kichwani huko, usiogope wewe, amani kabisa. Wewe ulisema hii ni fimbo, ni ile amri ya Mwenyezi Mungu tu, anakamata. Ya Rabbi, tafanyaje? Ile kukamata imeshakuwa bakora tena, si fimbo. Akapumua. Wadhmum yadaka ila janahika takhruju baydha min ghairi su'in ayatan ukhra, ingiza mkono wako mfukoni au kwa pani. Alivyoingiza ukatoka mwanga, hauna ugonjwa, hauna upungufu, mwanga mkubwa. Wewe ulitaka cha kuangazia, ndio hicho. Adhani burhanani min rabbik, hii miujiza miwili hii kutoka kwa Mola wako, ukamlinganie Firauni na watu wake. Nabii Allahi Musa alifikiria mbali, asema rabbi shrah li sadri. Kwanza Mwenyezi Mungu alimwambia idhhab ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina, nenda kwa Firauni, usimtukane, usimbeze, mpe maneno mazuri. Asema rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mwenyezi Mungu, naomba unikunjulie kifua changu, wayassir li amri, na hili jambo Musailimatul Kadhab kina Aswad lakini wangu mimi huyu kadai uungu, ana rabbukumul a'la, huyu si mchezo. Wahlul uqdatan min lisani, mimi naongea kwa kifee maneno ana siwezi kuongea, ondosha kifundo hiki. Wasema Nabii Allah Musa alivyoomba dua hii, akiongea maneno ya kawaida, maneno yake yanabebana dhathubui, mfano kama hivyo, kigumizi kidogo, lakini akipiga dawa na kusoma Taurati na mawaidha, maneno yake yanakuwa fasilul kalam. Yafqahu qawli, afkisha maneno yangu. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, lakini na huyu kaka yangu Haruna huwa afsahu lisanu minni, na yeye pia ya Rabbi umjalie. Man alladhi nu'ima bifadli akhihi, nani sasa alioneemeshwa kwa heshima ya ndugu yake kapewa utume? Haruna. Mwenyezi Mungu anasema vipi? Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Kwa heshima yake tu Haruna mtume tayari.
Fadhila ya hali ya juu. Akaambia sawa basi, nishakubali, idhhaba, nendeni na kaka yako, fakula, nyie wawili mseme naye qaulan layyina, maneno mazuri, maneno ya busara. Hapa Nabii Allahi Musa, mnapaonaje hapa? Wewe leo ukipita ukifika Turi Saina utaacha hata kuchungulia? Sasa mtume akapitishwa hapo, akaambia hii ni sehemu kubwa katika ardhi na historia. Fimbo iligeuka kuwa bakora, na ni kweli Nabii Allahi Musa alienda nayo ile fimbo mpaka kwa jazari Firauni. Pale getini wakamzuia, Musa ulikuwa wapi baada ya kuua mtu? Akaambia mimi nishakuwa mtume, nataka nikamlingania. Ambia kwani Firauni ashakupa utume? Lakini naye alikuwa anatoa utume. Akaona wanamzingua, akachukua bakora yake akapiga geti, yakatokea macheche, watu wote wakadondoka. Firauni asema mwachieni aje nimtie adabu. Ingia kijana, sogea hapa. Haya, tueleze sasa. Nabii Allahi Musa akaanza kumfanyia dawa Firauni. Akauliza, faman rabbukuma ya Musa, Mungu wenu nani? Mdahalo kidogo. Haya, una alama yoyote? Ambia nayo alama, nikuoneshe. Maana anataka kuombwa tu aoneshe. Ambia hebu onesha. Ambia hii bakora tu. Akamtupia daka hiyo basi mzee. Kudaka kadaka joka, alitoka mbio si za kawaida. Wewe Musa, Musa tafadhali. Ana haha na Musa naye akamati kwa haraka ili kumfedhehesha Firauni. Anakimbia huku linatokea huku. Musa, apiga kelele. Musa bakora njoo njoo njoo, mtoto mdogo huyu, mtoto mdogo huyu. Imeshikwa. Ndio hicho kijinyoka tu. Ambia na Akaingiza mkono wake akamwekea mwanga unamuumiza na fedheheka. Akamwambia hiyo ndio miujiza yangu. Arsil maana bani Israil wala tuadhibuhum. Acha kutesa sasa bani Israil, nishakuja mkombozi wao. Akatengeneza propaganda, asema hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihirihima. Hawa na kakake wanga hawa, tunaishi vizuri na amani, wanataka kuja kututoa katika nchi. Atengeneza propaganda kwamba Nabii Allahi Musa system yake anataka uongozi, anataka nchi, anamtengenezea fitna. Waqala Firaunu utuni bikulli sahirin alim, akaambia bwana, ndugu yangu wewe kama unataka mambo ya kichawi hapa yamejaa, ij'al bainana wa bainaka maw'ida falan nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Panga siku gani unataka tuoneshane. Na alikuwa na vingunge 70 kweli vya kiuchawi. Musa asema wewe unanitamii mwanga, basi na mimi nataka sana hilo. Mau'idukum yaumu zina, mimi nataka siku ya sikukuu. Anamtisha zaidi, kwa sababu sikukuu watu ni wengi kutoka kijijini wamekuja. Firauni anasema huyu mtoto hajiamini nini huyu? Tena wa an yuhshara an-nasa dhuha, watu wakusanywe mchana. Sitaki oh, generator ilikuwa haionyeshi vizuri, umeme umekatika, sijaona, nataka mchana kweupe. Habari zilianzia Turi Saina. Kisa cha Miraji ni kisa ambacho kina miujiza mikubwa sana. Basi baada ya hapo wakapanda kwenye mnyama tena, wakaenda kituo cha nne. Pale akaambiwa sasa shuka hapa uswali Muhammad. Akatelemka akaswali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa je, hapa unajua umeswali wapi? Ambia hata sijui. Ambia sallaita bibaiti Lahamin, hapa umeswali Bethlehemu, umeswali Bethlehemu haitha wulida Isa ibn Maryam, sehemu aliozaliwa Isa mwana wa Maryam. Bethlehem ndo alizaliwa hapa, na hapa pana mambo makubwa. Hapa Nabii Allah Isa ndo mama yake alitaka kuuawa hapa, akaambia laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na jambo la ajabu geni. Hii mimba imetoka wapi? Unatuelekeza tuongee na mtoto wa asharati ilaihi. Akaambia atadhunnina nahnu min majanina, unatuhisi sisi wenda wazimu? Hiyo zinaa imekutoa akili hata huwezi kuzungumza.
Ndo Mwenyezi Mungu Bethlehemu hapo akamtemsha Nabii Allah Isa, akamtamkisha Nabii Allah Isa, inni abdullahi atani alkitab waj'alni nabiyya waj'alani mubarakan haythuma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa awsani hivyo wa barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Maneno yaliwatetemesha watu baada ya kuongea kufuru zile. Kumbe Bi Maryam ni mtukufu, na kijiji hicho ndo alitoka Bi Maryam na mwanaye Isa, kijiji kinaitwa Nasir, ndo asili ya Manasara, Nasir huko. Hapa napo pana mambo makubwa Bethlehem. Na hii Bethlehem ni ismu qarya tilqaa Baitil Muqaddas. Hii Bethlehem ni kijiji ambacho kiko Palestina, Sumiyat bidhalika, pia kimeitwa hivyo. Adhana Inshallah tupate adhana. Tutafute kituo. Na hapa pia pameitwa Bethlehem sababu pia ya Isa kutokamana na mama yake bila kunasibishwa na kabila yoyote ile, kutokamana na mama yake. Basi hapo Bethlehemu alipozaliwa Sayyidina Isa, wa bainama huwa yasir, usiku huu wakati anatembea ala alburaq, juu ya mnyama wake Buraq, idh raa ifritan min aljin, tahamakia akaona jasusi la kijini, yatlubuhu bishu'latin min nar, likiwa linamfuata afu limeshika kizinga kile cha moto. Kullama iltafata raahu, kila akigeuka analiona jini lile korofi lile linamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia, ala uallimuka kalimatin taquluhun idha qultahun tafiat shu'latahu wa kharra lifihi, nikufundisha maneno ukisoma dua hii atashindwa kukufuatilia na kizinga chake kitazima. Rasulullah akasema bala, haya nifundishwe. Maneno yenyewe anasema qul, sema a'udhu biwajhi llahi alkarimi wa bikalimati llahi tamma, najikinga kwa wajihi wa Mwenyezi Mungu na kwa maneno yake timilifu, allati la yujawizahunna bar wala fajir, min sharri ma yunzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Hii dua hii kila mmoja wetu aihifadhi. Hizi shari za mashetani Mwenyezi Mungu atamlinda nazo. Maana yake ni kubwa, shari zenye kuteremka mbinguni, zenye kuchipukia ardhini, zote Mwenyezi Mungu anakukinga nazo. Fankabbali fihi wa tafiati sha'latahu, jini korofi lile kizinga kilizima haraka sana kibwengo yule, na alidondokea kifudifudi, hakuweza kumpata Mtume kwa mara nyingine. Kifungu cha mwisho, fasaru, wakaondoka Bethlehem na mitihani hiyo iliyotokea, hata atau ala qaumin, mpaka wakafika sehemu wakawaona watu wa ajabu, yazrauna fi yaumin, wanalima siku moja, wayahsuduna fi yaumin, na kwa siku moja wanavuna, kullama hasadu, na kila wakishavuna adha kama kana, mazao yanarudi upya, utafikiri hapajai kuvunwa hapa. Faqala ya Jibrilu ma hadha, Mtume aliuliza watu wa gani hao wakikata mpunga tayari ushamea wenyewe tena unakuwa faida ya hali ya juu. Faqala, sema haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ni watu wenye kupambana, wenye kujitahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jihad ina milango karibia 10. Jihad kifanya hivi ni jihad, dhurwat sanami lislam, jihadi kubwa, ardhu maarakia, mpaka kupambana mpaka kufa.
Lakini kuna jihadi bora inaitwa mujahadatu nafs. Mujahadatu nafs, kupigana na nafsi yako. Inin hazamta, kama hutoweza utashindwa, antantasir ala aduwik, kushindwa kupambana na adui nafsi, faalamu annaka satanhazimu amama ghairik, basi maadui wengine wote watakushinda. Katika maadui unaotaka kupigana nao wewe, aada aadin, maadui wengi, adui namba moja ni nafsuka allati tahmilu baina jambaik, nafsi ulioibeba katika mbavu zako. Hii itakiwa ipigwe vita, isiachiwe, ikala inapotaka, ikalala inapotaka. Leo nafsi zimeachiwa achiwa tu, zinafanya zinavyotaka. Kwa hiyo jihadi miongoni mwao pia hiyo. Kwa hiyo almujahiduna fi sabilillah, wenye kupigania katika njia ya Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, tudhaafu lahumul hasana, huongezwa wao kheri zao, nyongeza za mema, bisabi miati dhifi, katika nyongeza 700 wanajaziwa. Wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu, hamtoi chochote katika mambo ya kheri mwalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajada rihan tayyiba, akafika pahala Mtume rehma na amani juu yake akapata kusikia harufu njema kabisa, harufu nzuri kabisa. Inshallah kheri, naomba tukome hapa. Kesho ni masjidi fi sabilillahi, tutaanzia hapa kwenye harufu iliyokuwa njema biidhnillahi alkarim. Kisa hiki ni kirefu na mwezi 26 bado, tukaona twende nacho kwa upole upole insha Allah, kwa sababu misikiti yetu ina tabia kila ikifika siku zake inasomwa Isra. Kwa hiyo kupita kwangu hivi isiwe sababu kwamba aishasomwa, isomwe tu kama itapatikana hiyo fursa kwa mafunzo zaidi insha Allah. Khair, tukome hapa. Tumombe Mwenyezi Mungu kwa kisa hiki atujazie imani, lakini pia atusamee madhambi yetu na atujalie minalladhina yastami'una alqawlan fayattabi'una ahsana. Pale kwenye mapungufu ni udhaifu wa kibinadamu, tusameheane. Pale ambapo ni pema ni pazuri pamepatiwa, famin Allah, ni taufiki yote yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.